Raddu lmusalli salama bil isharati, kurudisha mwenye kuswali salamu kwa kutumia ishara. Yani mathalan mtu ameingia hapa na msikitini uko wewe peke yako mwenyewe, uko kwenye sunna namna hii, hata kama swala ya faradhi, shekhe, tuelewane. Mtu akatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, unaruhusika kisheria kuirudisha ile salamu? Ndio tunaangalia hapa, je, ipo sahihi ukiirudisha hiyo salamu? Sio kaula kwa maneno, maana yake isharatan, kwa kutumia ishara. Yaruddu lmusalli salama, anafaa kurudisha mwenye kuswali salamu fi salati, katika sala, bil ishara, kwa kutumia ishara, si ni kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa madhhabu ljumhur, haya ni madhehebu ya maulamaa wote wamekubaliana hivyo. Almalikiyati, Imami Malik, washafiiya, Imami Shafii, walhanabila, Ahmad bin Hanbal. Wa bihi qala aktharu lulama, na hiyo kauli na msimamo huo maulamaa wengi ndio wamesimama nayo na kuyasema hayo. Wa hukiya alijmau ala dhalik, na vile vile imepokelewa makubaliano ya maulamaa juu ya kufaa jambo hilo, ya kwamba inafaa kurudisha salamu kwa nini? Kwa ishara. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si uko hapa mzee, unaendelea, asikushughulishe. Ametoa salamu, toa ishara ya kwamba umejibu ni umejibu ile salamu. Tumeelewana vyema hapa? Sio kuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, swala ishakufa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa ishara tu. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 2, ukurasa 314. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 4, ukurasa ni 104. Wa fil Mughni libni Qudamah, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 46. Wa fi Tamhidi libni Abdul Barri, kitabu nambari 21, ukurasa ni wa 109. Al-adillatu, dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Jabiri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema. Hii ni riwaya ile hadithi ya kwanza ya Jabir eh? Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ba'athani lihajatin, alinituma nikashughulikie jambo fulani ama haja fulani. Thumma adaraktuhu, kisha nikampata mtume, wa huwa yasiru, na yeye akiwa anatembea. Fasallamtu alayhi, nikamtolea mtume salamu wakati akiwa anatembea. Fa ashara ilayya, akaniishiria mimi Jabir. Falamma faragha, pindi alipomaliza, daani faqala, aliniita mimi Jabir akasema, innaka sallamta alayya, hakika yako Jabir ulinisalimia mimi anifan, wakati wa mwanzo, wa ana usalli, na mimi nilikuwa na swali. Kwa hiyo ina maana kitendo kilichomzuia mtume asirudishe salamu kwa kauli ni nini? Ni ile swala. Kwa hiyo mimi na wewe tunafaa kutoa nini? Ishara. Umesikia mzee? Umesalimiwa kwenye swala, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, toa ishara, umejibu salamu, sio maneno. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine ya hadithi, falamma nsarafa qala, pindi mtume alipomaliza swala alisema, innahu, hakika yake yeye, lam yamna'ni, hakika hakijanizuia mimi kitu chochote, an arudda alaika, kukurudishia wewe salamu, illa isipokuwa mimi mtume, anni kuntu usalli, hakika yangu mimi nilikuwa ninafanya nini? Nina swali. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 540. Thaniyan, mwongozo wa pili, anna al-isharata harakatu udwi, hakika ile ishara mtu anapoitoa si ni kucheza kwa kiungo. Ukitoa ishara kiungo kimefanya nini? Kimecheza, sawa. Ndio anasema anna al-isharata, hakika ya ile ishara, harakatu udwi, ni haraka, ni kucheza kwa kiungo. Wa harakata sairi al-a'dha'i, Na kucheza viungo vyote, ghairi lyadi, ukiachia mbali huu mkono, fi salati, katika swala, la taqta'u salata, kucheza kwa kiungo chochote hakuharibu swala. Shekhe, mmenielewa? Mfano, unawashwa kwenye mguu inakuwaje? Sinauliza, wawashwa kwenye mguu inakuwaje? Utazama mpaka chini ujikune? Ah, sio hivyo. Utatumia mguu mwenzake, si ndio? Utainua ule mguu, utajikuna, alafu utarudisha mguu. Hiyo ni haraka, kwa hiyo inafaa, jaiz, haina shida. Fakadhalika, basi vile vile harakatul yadi, unapochezesha mkono haiharibu swala. Kama kiungo chengine ukikichezesha hakiharibu swala, iweje mkono ukichezesha uharibu swala? Hauharibu ni swala. Ndio maana waweza kumwona mtu anaswali anahisi anawashwa. Tumeelewana vizuri? Hadha jaiz. Nenda kwenye kitabu Sharhu Maani al-Athari Litahtawi, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 454.